Tii sheria zangu, mjilinde kila wakati. Mna maswali? Touch glove.
Asante. Hii ni Mafia Boxing Promotion kutoka Tanzania. Na sasa tunaenda kuanza round ya kwanza.
Nakumbuka mara ya mwisho nilimeet naye Namibia.
Ndio.
Ya, tulisafiri pamoja tukaenda kucheza fight.
Yaani
Anaweza akaendana na uvumilivu wa mkongwe.
tusubiri kuona kwa sababu ndo fight yake ya kwanza anacheza kwenye professional boxing dhidi ya mtu ambaye tayari ana experience ya kutosha ya kucheza kwenye ngumi.
Na nikimwangalia namuona ana vinasaba vya mchezo wa mixing martial arts. Hata bukta yake aliyovaa inaendana na mchezo wa sanaa ya ngumi, mapigano mchanganyiko.
Yeah, kickboxing.
Said Mundi yeye bukta yake ina urembo urembo, lakini namwangalia Mahfudh, bodi yake jinsi ilivyokaa, inaonekana kwamba ana kitu anataka kufanya, lakini unapopigana nyani mzee inabidi uwe na maarifa mengi, kwa sababu unamwangalia Mundi ni kwamba anacheza kwa kumtamanisha zaidi kwamba defenseless, uso huu hapa njoo uchukue, maana vijana wengi huwa wanapenda kwenda kumaliza ngumi.
Na maarifa mengi. Ya.
Na Mundi anaonyesha tu stadi zake za kujilinda zaidi so far kwenye round. Unaona akikwepa, amekuwa akikwepa zaidi. Pengine kuwa active sana kwenye kuitoa mikono yake.
Tunaweza tukaendelea kumuona Chino Saidi akiwa namna hii, au na yeye anatumia kumuona Mahfudhi ambaye inawezekana yeye ameona mapambano mengi ya Said Mundi kuliko Mundi alivyomuona yeye.
Hatujajua akajipanga vipi kwa sababu huyu ni fight yake ya kwanza ila ni
Edward Anzes Mahfudhi ndio fight yake ya kwanza.
fight yake ya kwanza.
Ya kwanza.
Yeah.
Ya, sasa mpaka mtu kama ni fight yake ya kwanza akakubali kucheza na Said Mundi, huwezi jua akajipanga vipi. Kwa hiyo ngoja tuone.
Haya, Said Mundi anatumia ule uzoefu ambao ameuzoea. Mabondia wengi huwa wanaambiwa kwamba raundi ya kwanza ni ya kwao wenyewe kuweza kuangalia, kupima na kusoma kila kitu, lakini baada ya hapo kocha aenda kuambia na tunaona mabadiliko. Tutaangalia raundi ya pili itakuwa mabadiliko gani, lakini zaidi unamuona Said Mundi kama alivyozungumza Aidan, anajizuia zaidi, ana defense zaidi, huku akiwa anaangalia ukali wa ngumi za mpinzani, akijaribu kumpeleka katika maeneo yote, akipiga jab, akirudisha mguu wake wa nyuma, vyote amevitumia kuweza kuangalia mpinzani wake ana nini. Na bado kile nilichokugusia Chino na Aidan, unaweza ukakijua kabisa kwamba pamoja na kwamba Mahfudhi ni pambano lake la kwanza, lakini ana staili zote za kucheza sanaa ya mapigano mchanganyiko na hasa kickboxing.
Ya, anaonekana alikuwa anacheza kickboxing.
Ule mkunjo ambao uko katika tumbo lake, bado wanatafutana.
Ngoja tuone, anaweza akatokea Tyson Fury.
Mara nyingine unaweza ukachanganyikiwa. Unajua kabisa
Na bado naona ni round ya kwanza ambayo Said Mundi amejaribu kutuonesha tu stadi zake kiasi za kujilinda.
Raundi ya kwanza imemalizika.
wa namna hii ambaye amekuzidi kukaa katika ulingo. Mwanamama Monica Mwakasanga enzi zake alikuwa anapiga ngumi kisawasawa
Alikuwa mbaya sana.
sana sana sana, na mapambano yake mengi yalikuwa Tanzania, tena ndio ilikuwa ni Kenya, Uganda, Ghana, lakini ndio hivyo, muda umepita. Said Mundi sasa anaanza ku attack
Na ukiongelea round ya kwanza alianza na mguu wa kulia kama southpaw, lakini round hii ya pili unaona amerudi na mguu wake ambao ni wa asili, mguu wa kushoto kama orthodox.
kabisa.
Na unaona taratibu kwenye hizi sekunde kadhaa unaona kama kuna kitu fulani hivi kimebadilika, especially kwenye jab yake. Unaona jab inatoka vizuri sana tofauti na round ya kwanza ambako alikuwa akipiga southpaw jab, lakini ilikuwa inaishia hewani tu na haitoki kwa mpangilio kama huu ambao inatoka sasa hivi.
Ilikuwa mguso, sio?
Yeah, alikuwa anadanganya danganyia.
Haya, anaonekana Said Mundi akiwa anamtafuta mpinzani wake, akimtamanisha kwamba wewe njoo, lakini mimi nitakuonyesha. Piga ngumi mbili mchanganyiko. Follow up ilikuwepo, lakini target haikuweza kufikiwa. Kuna burudani aina yake kwa Said Mundi, jinsi anavyohama, jinsi anavyokwepa, jinsi anavyopiga jeb yake, kuna utamu fulani hivi Aidan
Na hayo yote unaona mara baada ya kubadilika kurejea kwenye mguu wake wa asili.
kwenye mguu wake asili.
Unaona ipo comfortable.
Yuko mwepesi, akitoa jab, jab inatoka comfortably kabisa. Akiwa na move, ana move comfortably, right yake inachomoka vizuri. So ilikuwa ni maybe alikuwa anamdanganya tu raundi ya kwanza kwa maana kusurprise na mguu wa kulia, lakini baada ya raundi ya kwanza kupita, unaona amerejea kwenye maisha yake ya kila siku, na unaona taratibu anaanza kumfanya kijana Swalehe Mahafudhi
Huyu anacheza miguu yote.
asio comfortable.
Anacheza southpaw, anacheza orthodox.
Lakini bora zaidi kwenye mguu wa kushoto.
Kawaida zaidi.
Yeah.
Ni bora kwenye mguu wa kushoto. Hata ukiangalia performance ya raundi ya kwanza, raundi ya pili, unaona kabisa kuna changes. Raundi ya pili anakuwa comfortable zaidi. Hata jab yake inakuwa na
Na ukiangalia unaiona kabisa raundi ya kwanza ni kwamba alikuwa anajaribu kufeel mpinzani wake yuko vipi, sababu kama ulivyozungumza Chino ni kwamba bondia mgeni yeye unatakiwa usionyeshe uoga, lakini bondia mzoefu unatakiwa umfahamu, kwa sababu anakuwa amekuangalia zaidi
yeah.
Yeah.
na anajua au amepitia kwamba huo uko katika piga body punch nzuri kabisa, mpige body punch nyingine.
Nice body punches.
Swalehe vipi kwenye tumbo? Mundi ameona body punch nafasi, kuna kitu amekiona. Naona Swalehe sasa anarudi kuguard zaidi kwenye tumbo kuliko kwenye kichwa.
Na ukiangalia baada ya kupigwa hizo body punches mbili, taratibu mikono kama imeanza kuwa mizito kutoka. Mikono imeanza kuwa mizito ya Swalehe.
Sasa hapa tunaangalia kona ya Said Mundi au tutamwangalia Said Mundi mwenyewe kuona udhaifu ambao ameuona kwa Swalehe.
Ataangalia kona ya Said Mundi.
Aidan, yaani kwamba hizo ngumi za tumbo zimefanya Swalehe sasa atakurusha ngumi, anaogopa, anaona kama akitoa mkono pale itaenda ngumi.
Yeah. Yeah.
Raundi ya kwanza, lakini raundi ya pili inamalizika.
Round imemalizika, ni round ya pili. Company Brotherhood Beach Resort, Production Coach Victor Production Tanzania Professional Boxing pamoja na Azam
A bit defensive. Alikuwa defensive kidogo raundi ya kwanza. Raundi ya pili amekuwa offensive, amefunguka, ameacha mikono yake itoke. Jab yake inatoka, body punches ni moja kati ya mambo ambayo nimeona kwa raundi ya pili kwa kiasi fulani yamechangia pia kutengeneza tofauti.
Michezo kumi za
Kuna body punches kadhaa ambazo Swalehe alikutana nazo kama hizo hapo, na automatically zikaanza kumletea shida na ukaanza kuona sasa hata mikono,
pamoja na katibu
Chino, tukiangalia sasa kwa kile ambacho kimejitokeza.
Wameona kama tulichokiona sisi kwamba wamemrekebisha.
Haya, Said Mundi amerudi kipengine, sasa hivi gadi iko juu zaidi.
Yeah.
Amerudi kwa kujua tayari Mahafudhi ashaambiwa kwamba huyu gadi yake inateremka, lakini jab bado inatembea na kwenda jebu mguso. Sijaona bado kama amechanganya na ngumi zimeenda, zinapiga hewa kutoka upande mwingine, na utokaji unaona wa Mahafudhi, yani anatoka huku akiwa amejiexpose, ameweka yani eneo ambalo anatakiwa kulilinda ndio ambalo analiacha ndani
yeah, hajacha wazi. Kwa hiyo ni kwa Said Mundi tu hapo kutega mitego yake, kumtegea mtego ule muda ambao Swalehe anatoka, basi anakuwa ameandaa ngumi fulani kuweza kuipandia juu yake, kwa sababu anakuwa tayari amejiexpose kwenye hizo in and out zake ambazo amekuwa akizifanya.
kabisa. Achanganya hey, body punch nzuri na ni zile mbavu lazima akumbatie.
Body punches nzuri sana. Yeah.
Unajua ulizungumza Aida kwa nyumbani anaweza kusikia tofauti.
Yeah.
Ule mlio tunausikia hapa pembeni ya ulingo,
Yeah. Ule mshindo wa ngumi zikitua tumeusikia vizuri sana hapa.
unasikia vizuri sana. Mundi ameona kile ambacho anatakiwa kukifanya.
Kama akimlazimisha sana kumpiga body punch bondia atakuwa chezi kabisa.
Amemzuga kaenda juu. Aida naona Mundi lakini pia anaweka yeye ni mrefu lakini distance anaiweka, nilikuwa nataraji mtu mfupi ndio anaweka distance namna hiyo.
Yeah. Yeah. Kwa maana ya
Au kuna nini ambacho anataka kuachieve? Angalia anaingia karibu sana. Yaani anaona ngumi yake.
yeye ni kwa sababu pia hata Swalehe haonekani kuwa active vyovyote vile kwenye kumforce yeye akae nje. Kwa anaingia ndani comfortably kwa sababu hakuna kikwazo chochote. Na tayari ameona ameshamchukua, Swalehe amemleta kwenye kile ambacho anataka kukifanya yeye. So hakuna haja ya ku keep distance kwenye fight ambayo tayari unaona kile anachofanya kinafanikiwa.
Swalehe Said Mundi anamweka kwenye kona.
Naona keshakubali Swalehe.
Ashakubali, yes.
Kashakubali Swalehe.
Swalehe keshakubali.
Ni swala tu la yeye Said Mundi kumaliza. Piga machejo kidogo hapa. Shtua kuonyesha kwamba footwork iko vizuri. Lakini kule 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 hadi anapokuambia anapotokea yeye ndio unakuta mpinzani anapeleka ngumi.
Yeah.
Lakini jambo zuri kuangalia bondia mwenye body structure kama Swalehe, anaonekana ni mdogo, kuweza kuingia katika ngumi na kupata fursa ya kwenda live.
Yeah.
Na maana kwamba hii ni motivation kwa
Yeah.
Yeah.
mabondia wengine, kwa sababu kuna namba ya mabondia wengi Kama wakina Said Mundi ambao sio muda mrefu tutakuwa tuwaoni katikati ya ulingo, tutakuwa tunaona pembeni na wengine tutakuwa tunaona katika waamuzi. Round imekamilika.
Raundi ya tatu imemalizika na sasa tunaelekea kwenye round inayofuata.
Amekuwa offensive kwenye hizi raundi mbili zilizopita na tayari amefanikiwa kumchota, yani amemchukua Swalehe Mahafudhi, amemleta kwenye mchezo wake na anamfanya anavyotaka yeye sasa hivi.
Huu Jumuiya Coach out of the ring.
So imekuwa ni raundi mbili ambazo kwangu naona Said Mundi amekuwa dominant zaidi dhidi ya Swalehe Mahafudhi ambaye muda mwingi kwenye hizi raundi mbili amelazimishwa kuwa defensive.
Shapiga body punch, anashusha mikono kabisa juu, anabaki open.
Mepesi kwa. Haya. Unaangalia hata upigaji wa ngumi sasa hivi wa Swalehe umekuwa na uoga kidogo. Sioni ile quickness iliyokuwepo round ya kwanza alipokuwa anaanza.
Yeah, nafikiri ni kama
Body punch nyingine, anafungua mikono kupiga mchanganyiko mzuri kabisa.
Yeah.
Said Mundi anapiga pale, piga body punch za mfululizo na kichwa kikaa expose kabisa. Swalehe amelegea kabisa. Swalehe Mahafudhi anatafuta pa kumalizia. Haya, Monica anamwambia piganeni.
mikono iko chini
Kona iko chini, nyingine hiyo.
Kakubali.
na ikitoka itoke kwa nguvu.
Amekubali. Said Mundi anapiga punching bag kwa muda huu kwa sababu nyingine tena, piga tena nyingine body punch.
Nice body punch.
Amegundua wapi kuna shimo.
It's over.
Hii ni sofa linabonyea hivi.
It's over. It's over. It's over. Yani sioni ikifika round ya sita hii fight. Kama Said Mundi ataamua kuifanya sifika huko, sababu tayari fight ipo kwenye mikono yake yeye.
Tayari amegeuza na mwelekeo kabisa. Anapiga anapotaka yeye Swalehe. Swalehe ni kwamba amekubali, ni Said Mundi kumaliza tu ngumi. Said Mundi amebakiza
Said Mundi naona hatumii kabisa right left hook.
hataki kutumia left hook kwa sababu bado na yeye anakubali, inawezekana upepo unakata na anakubali, peleka nyingine.
Yeah.
Yaani Swalehe ni kama vile
Hajapiga kabisa right left hook ya kwamba kama angepiga right left hook fight ilikuwa inamalizika.
Yeah.
nyingine.
Nice uppercut. Left uppercut nzuri.
Oh, ni follow up tu hapo. Follow up hajamalizia Said Mundi, lakini Swalehe amekubali. Swalehe amekubali. Said Mundi anapeleka nyingine, anapeleka ngumi nyingine, nyingine, nyingine. Bado anatafuta sehemu ya kutoka. Said Mundi kwenye kona nyingine.
Nafikiri ni round ambayo ilikuwa fight ifike mwisho kama Said angeamua kufanya hivyo.
Yeah.
Yani unaona alikuwa na kila sababu ya kuimaliza hii fight.
Au anataka kufanya yale mambo ya kidunda na kamata, kwamba mpinzani mwenye aseme basi. Naambiwa open, apeleke left hook. Ulizungumza hapa chini.
Na kitu ambacho nakiona,
Yapige kabisa right hook.
Kona yake inamwambia apige left hook, lakini yeye ametulia.
na nachokiona ambacho kama hata kirekebisha Said kinaweza kikaipeleka hii fight kwa majaji yani mpaka mwisho, ni kwamba anapokuwa anamfuata anaingia kama hivi kupiga, anaingia na mkono wake wa nyuma, either ni right hook au right uppercut, jab inakuwa ipo kwenye pale pale chini kwenye board. So kwangu mimi ilikuwa vyema zaidi anapoingia ndani kwenye umbali wa karibu kumpiga, amset na jab, set na jab, then unapata space ya kupiga ngumi nyingine vizuri sana.
Raundi ya nne imemalizika na sasa tunaelekea kwenye round ya tano kwenye bauti yenye raundi sita. Hii ni Mafia Boxing Promotion na Azam TV. Kupitia bauti hii wakiwa wamedhaminiwa pia pamoja VIP Group Company, CRDB Bank, Union Pharmacy,
Ukiwa unaingia na mkono wako wa nyuma, inatokea situations kama hizi, muda wote mnakuwa mmekutana katikati, mmekumbatiana.
Kuna mkumbatio.
pia tutambue uwepo wa Mheshimiwa Rais wa Kamisheni za Kuliko Tanzania
Na nakumbuka kuna fight moja Said Mundi alicheza vizuri hivi, akaja akapigwa ngumi
No, ilikuwa ni fight ya mwisho sisi kufanya hapa Tanga mwaka jana mwezi wa kwanza.
PPRC, Mheshimiwa Tore Mkalasa, pamoja na
ambaye alipoteza kwa knockout.
No, alishinda.
Ago
Fight ya mwisho ambayo tulionyesha, ulidominate kuanzia raundi ya kwanza mpaka raundi ya mwisho na still majaji wakaiamua.
tutambue uwepo pia Second out of
Tuone Said Mundi na uzoefu wake atafanya nini kuweza kumaliza hii ngumi mapema au ataendelea kulipeleka kwa judges.
Ni kumseti tu na jab. Yaani na sawa yuko open, lakini mset na jab then unapata space ya kupiga ngumi nyingine.
Anakubali hapa kati nyingi sana Swalehe. Anakubali, yani ni kwamba yeye amekuwa punching bag. Amekubali kuwa mtu wa pili, amechoka sana.
Amechoka, unaona kabisa upepo umekata pia. Na nadhani pia ule mkusanyiko wa zile body punches umemletea shida,
Yeah.
Hii inakwisha.
umemchosha.
Kuna kila dalili ya hii ngumi kumalizika katika raundi hii kwa sababu Uchovu alioanza nao sasa hivi Swalehe sio ambao ameanza nao kwenye sababu ni bado round, bado dakika zaidi ya 2.
Nice uppercut. Nafikiri mwamuzi kuna cut.
Kuna wakati ambayo imejitokeza.
Kuna cut, yes, kuna shida pata.
Fight na kila kitu kumaliza kwa Said Mundi. Sema nashangaa kwa nini anailea hii fight.
Yeah. Ipo kwenye mikono yake, yani yeye kuamua tu fight iende kwa majaji au vipi, kwa sababu tayari kijana Swalehe Mahafudhi amekubali na tayari ukiangalia yani pumzi imekata pia, mikono haitoki tena.
Mwangalie, angalia muonekano wake.
So ilikuwa ni fursa tu kwa Said yeye mwenyewe kuseti tu mwili wa Swalehe Mahafudhi na kupiga punches ambazo zitakwenda kufanya finishing.
Jaribu kwa oh!
Hapa kati nyingine nzuri.
Oh! Said Mundi. Anapeleka nyingine tena kwenye shingo hii sasa. Hivi unaweza ndio ile piga tena Said Mundi anapeleka left hook imekwenda mbili. Kile ulichokuwa unakizungumza Chino afanya mara mbili. Ameamua sasa akamate kabisa.
Kamate kichwa usitoke.
Imekuwa kama roba sasa.
Anajua akitoka.
Hiyo hapo. Hata kumkamata mikono yake imeisha nguvu sasa hivi.
Yeah.
Ya.
Ile tumbo lake lina matatizo. Inabidi alifanyie kazi. So
Na amekuwa wazi kwa uppercuts. Ni fight ambayo nimeona kumekuwa na asilimia kubwa ya uppercuts ambazo zimefanikiwa zaidi.
Ya, anapigwa sana hapa kati na anazikubali zote.
Nyingi sana.
chanzo cha kukubali hapa kati ni nini kwake?
Kuna uppercuts za tumbo, uppercuts za kichwa. Ipo wazi, ipo wazi, yuko open na amekuwa kidevu chake hakifuniki, yani kidevu hakibani hapa. Kidevu kiko
Shughuli kwa Said Mundi anapiga tena nyingine. Wow, nyingine anakwenda karibu na referee lakini bado anapiga nyingine tena. Ni ngumi nyingi zinaingia. Hello.
kidevu kipo wazi na amekuwa akiinama, so anajiexpose kwa uppercuts ambazo zote zinafanikiwa.
Kabisa. Yeye amekuwa akikubali zaidi ngumi. Stop. Haya watu nyingine. Naenda kwenye kona. Bwana, unamwona anaenda kwenye kona, alafu pale pembeni yake unamwona Karim Mandonga toka ameingia anapiga vyepe. Yaani yuko chini pale toka ameingia anapiga vyepe tu Karim Mandonga.
Anasosomola.
Anakuambia yuko kwenye yani off season. Angalia, sio tu kupata hizi kati, lakini ukiangalia sura inakuonyesha kukata tamaa, kutokutaka kuendelea.
Ashakata tamani. Hii ndio fight ambayo referee ilitakiwa amalize kabisa. Hii ndio fight ambayo referee atakiwa mlinde bondia.
Refari kaona kwamba labda akidani ataambiwa kwamba bwana kamaliza kabla.
Hapana. Hii hata kama akimaliza haina lawama kwa sababu kesho siku nyingine atajipanga upya tena kwa ajili ya mchezo mwingine.
Mambo haya anayapendaga na Neko.
Neneko anakupa risala kabisa.
Neneko ana
Bwana vipi, unaendelea au tuache?
Raundi ya tano imemalizika.
na ukimletea ubisha na kuacha mpaka ukome.
Hii ni Mafia Boxing Promotion.
Anakuacha.
Naam, Aidan,
Kwa uwepo wa Karim Mandonga
Yeah.
ulikuwa unaweka maneno mawili matatu ambayo tunakwenda nayo.
kazi yupo hapa Karim Mandonga.
Ya nafikiri yeah.
Kwa nini kona yake haioni kwamba shughuli yake imekwisha?
Yeah.
Maana Chino amesema kunatakiwa kumuokoa, lakini kona yake haioni.
Sasa kwenye uokozi, uko uokozi wa aina mbili. Kuna uokozi ambao unapaswa kufanya na mwamuzi na
Fight kama hii mwamuzi anatakiwa afanye uamuzi aida.
kuna uokozi mwingine kona yake ione tu bondia wangu hawezi, yani hawezi tena kushinda hii fight. So sometimes kwenye kona yake, yani kabla ya kuanza kwenda kwa mwamuzi, kona yake
Kwa hiyo tuanze kwenye kona kwanza, sio kwa mwamuzi. Kafika raundi ya 6
Kafika raundi ya 6 hii.
yani, kafika, lakini akiwa kwenye defensive mode muda mwingi, hayuko offensive, anaruhusu ngumi nyingi sana, body punches nyingi anaruhusu, head shots nyingi anaruhusu, uppercuts nyingi zinatoka kwenye kidevu.
kabisa.
Yani imekuwa ni fight ambayo
Hapa kati nyingi sana. Na yeye kaamua kupigana. Uso mchezo wa Said Mundi wa kupigana. Leo ameamua kujiexpose, lakini Said Mundi sio wa kupigana. Huwa tucheze vipi? Nyingine hiyo. Bado. Sukuma kumi nyingine. Oh, oh! Oh! Nyingine tena hiyo. Piga kumi nyingine. Kama ni usugu upo, lakini sasa Chino mpaka hapo kona yake bado ione ngoma zile ambazo ziko nzito.
Hawa Tanzania tuna kitu kimoja kwamba unataka kusifiwa kwamba kamaliza.
Sugu.
Amemaliza bwana.
ambayo ina maana yote, yani umepoteza mwisho wa siku.
Haina maana yoyote. Ya, umepoteza lakini umemaliza, lakini sio katika hali gani?
Umepoteza.
Ya.
Lakini pia Floyd Mayweather alikuwa na kauli yake moja, alikuwa anazungumza sana, anasema Ili bondia udumu muda miaka mingi kwenye mchezo, lazima uhakikishe unakuwa na defense nzuri ambayo itakufanya hauruhusu ngumi nyingi sana kwenye kichwa chako.
Ya.
Sasa kama unaruhusu ngumi nyingi afu unapoteza, afu unasema okay, nimemaliza. Lakini mwisho wa siku ukirejea kwenye fight, umeruhusu ngumi nyingi sana ambazo mwisho wa siku zitakuwa na effect nyingi baadaye.
Bingwa wa mambo hayo ni Bwana Habibu Pengo, lakini mwisho wa siku alitapika
Yeah, ingawa mwisho wa siku yani usugu haukufanya ushinde fight. Yani usugu haukufanya ushinde fight. Utakufanya umalize fight. Lakini kwenye records umepoteza.
Ya, umepoteza.
na maumivu wewe, madhara yake yanazidi kuwa makubwa.
Yeah, so kwenye nyakati kama hizi ilikuwa ni kona tu ya Swalehe, kona zile raundi 4 au 5 zilitosha kuwafanya wao wampe tu ishara mwamuzi au watupe taulo ishie pale.
Waendelee kwenda. Anaona mwangalia, ana bleed kwa damu inatoka sana. Nafikiri refa kaona sasa shughuli.
Top 10.
Refa lakini bado anaruhusu watu waendelee kupiga.
Mimi nilijua refa anamaliza fight.
Kona haijausha taulo bado anashinda.
Ingawa katema pia mouth guard.
Mouth guard ameitema, nafikiri shughuli imekwisha.
Katema mouth guard pia.
Hayuko vizuri.
Yeah.
Hayuko vizuri.
Yeye nafikiri kona yake na makocha, amini kona yake na mwamuzi walipaswa kumuokoa.
Hii haiko sawa hii.
Walipaswa kumuokoa mapema.
Ya.
Raundi 5 zilitosha kwangu mimi kuona okay, huyu mtu hawezi tena kuendelea na hii fight kwa sababu ameruhusu ngumi nyingi sana na alikuwa haoneshi, ame cancel fight.
Ame cancel fight lakini
Technical knockout. Yeah.
Mwisho wa
alikizungumza Chino ku
Yeah.
pambano.
cancel fight kwake kumetokana na Dr. Adija kwenda pale na kuzungumza,
Mwisho wa pambano.
Sasa
ingawa ilitakiwa iwe mapema kwanza kwa
Itakuwa mapema sana.
kona
kona yake.
Ya.
yake kwanza
Kona yake itakiwa ifanye hiyo jukumu mapema kabisa.
la kumuokoa, au pili mwamuzi aone okay, huyu mtu haoneshi uwezo wote wa kuendelea kujilinda kwenye ring.
Mambo yake anapenda sana mchezo wa ngumi.
Anasemaje Bongo Movie? Aanzishe movie moja ya ngumi basi.
Anapenda sana mchezo wa ngumi. Yaani vitu kama hivi naona hayuko sawa, anaumwa jino basi mchezo wa leo kaukosa. Naona anakuwa anajilaumu sana huko.
Hatari sana.
Zilikuwa ni uppercuts, na ukiangalia jeraha alilopata bila shaka ni zile accumulations za zile uppercuts ambazo nyingi zilikuwa zinamkuta akiwa ameinama. So anapoinama ni uppercuts zinatua kwenye maeneo ya pua, maeneo ya mdomo.
Hivi sasa kwenye stage, kinachofuata right now ni kwenda kutangaza matokeo, na hii tunasema TKO iliyokwenda kwenye round ya 6, na mshindi wetu wa leo kwenye mpambano huu ni kutoka upande wa red corner, Said